Nimekuja kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya wananchi wa wilaya ya Kinondoni kuwa mbunge wao. Lakini vile vile fomu hii nitaichukua leo na nitairudisha leo kuonyesha uadilifu na ufanyakazi bora. Siwezi kuilaza fomu tu ya kujaza eti siku 3 au siku 4. Hiyo ni inaonyesha jinsi gani watu watakavyokuwa wanalemaa hata kufanya kazi ya wananchi. Kwa hiyo mimi naichukua fomu leo na ninairudisha leo. Hii ni kuonyesha kwamba mimi ni mwadilifu na nina uwezo wa kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Kinondoni. Lakini vile vile nataka niseme kwamba nataka niweke history. Kuna watu wanaweka history ya maisha, kuna watu wanaweka history ya vitabu vya mapenzi, kuna watu wanaweka history ya vitabu vya tamthilia, kuna watu wanaweka history ya mambo mbalimbali. Lakini mimi leo nakuja kuweka history ya maendeleo ndani ya jimbo la Kinondoni. Kwa nini nasema hivyo? Ni history ambayo haijawahi kutokea, ni history ambayo kila mwana wilaya ya Kinondoni, kila mwananchi wa wilaya ya Kinondoni atahitaji kuiona. Ni history ambayo tunawatengenezea vizazi vyetu ambavyo vya baadaye vije kuviona kwamba tulipata mbunge kijana na mwenye uwezo, mwenye fikra na mwenye sababu ya kushirikiana na wananchi wa wilaya ya Kinondoni kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo nakuja kuweka history. Lakini cha mwisho kabisa nataka niwataarife ndugu zangu, muda wa mama zetu kutumiwa kupewa kanga na 10,000 umekwisha. Sasa hivi tunahitaji maendeleo katika wilaya ya Kinondoni, sio kupewa kanga tena. Anayezitaka kanga basi aende tu dukani kule atazipata, lakini tunahitaji maendeleo wilaya ya Kinondoni. Kama nilivyosema mara ya kwanza, wilaya ya Kinondoni na upana wake na ukubwa wake. Kwa hiyo tuje kwa pamoja tuweke history. Mimi Steven Whiton Mengele almaarufu kama Steven Nyerere, nikiwa na ndugu zangu, marafiki zangu, na tumekuja wachache tu kwa sababu ya ingekuwa vurugu mechi hapa. Tunakuja kuweka history ya maendeleo katika wilaya ya Kinondoni. Naomba mnisapoti ndugu zangu, sifanyi maigizo, bali nakuja kufanya ukweli ambao nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Inawezekana Mwenyezi Mungu wajua kila kitu, Mwenyezi Mungu yuko nyuma yako. Tumwa nahisi naweza, na ninaomba mnisaidie katika kufanikisha malengo yangu. Wakina mama, kaka zangu, dada zangu, wasanii wenzangu, ndugu zangu na jamii nzima ya wilaya ya Kinondoni. Na ndio mbunge wa kwanza ambaye anaweza kufanya kazi na hata vyama pinzani. Tafanya kazi na CUF, tafanya kazi na Chadema, tafanya kwa sababu wote tumechaguliwa kwa kupiga kura. Yamaanisha wote ni jukumu letu kuleta maendeleo katika wilaya ya Kinondoni. Sitakuwa mbaguzi, bali nataka nilete maendeleo mapya wilaya ya Kinondoni.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.